Kwenye status ya mwana wa Mungu lazima litokee. Ndiyo maana ni hatari sana kusema mambo ya kutania. Ukisema it becomes. Umenielewa? Yakobo akawaita wanaye alipokuwa mzee. Sasa ile Isaya, ile Mwanzo 49, wanangu njoni niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho. Sio nabii, sio mtume, kwa sababu yeye alibarikiwa na baba yake Isaka, ana experience, na yeye anataka abariki wanaye. Njoni niwaambie mambo yatakayowapata siku za mwisho. Yakobo akaanza kuambia, akamwambia Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini pamoja na kwamba una kila fursa ya kutoboa, ila hutatoboa. Anaambiwa Ruben. Ruben hakutoboa. Simeoni na Lawi, ninyi na ilaniwe hasira yenu. Walikuwa baba anakumbuka hata kama akizeeka. Akamwambia Simeoni na Lawi, ilaniwe hasira yenu kwa sababu mliwahi kukata. Na kweli aliona kama baba aliona hasira kwenye bloodline ya kina Lawi. Akazaliwa mtu mmoja wa ukoo wa Lawi, jina lake anaitwa Musa. Ana hasira hujawahi kuona. Kwa nini? Baba alishaiona hasira miaka 300 kabla ya pale. Akabeba sanduku, akabeba sheria ya Mungu, anateremka. Aliposikia watu wameasi, akaivunja sheria ya Mungu. Ana hasira. Anaambiwa nenda kwenye ule mwamba ukauombe maji. Amekasirika, anaupiga, wape maji wewe hawa waasi. Hiyo hasira iliyo ndani ya ukoo haikumfanya aingie Kanaani. Unanielewa eh? Baba aliona, utasoma kwa wakati wake, aliona. Anamwambia baadaye, anamwambia mwanangu Yuda, fimbo ya enzi haitatoka kwako, mkono wako utakuwa katika shingo za adui zako. Anamwambia nani? Yuda. Baada ya miaka 700 baadaye, ukoo wa Yuda akazaliwa Yesu, ambaye mkono wake uko kwenye shingo za adui zake mpaka leo. Lakini baba aliona. Akamchukua mwingine, unamfahamu vizuri. So we see a father can see through the bloodline. Anaona, akawasema, akawasema, na ndivyo alivyokuwa. Unamkumbuka yule mtu wa Decapolis? Unamkumbuka wa Decapolis? Anaitwa nani? Yule Mgerasi. Decapolis. Yule wa Decapolis anatoka kwenye ukoo mmoja ambao ni Gadara. Anamwambia, wewe ndugu yangu, jeshi litakuzunguka, lakini baada ya hapo utawasonga mpaka kisigino. Alipomwambia yule mtoto akaambiwa jeshi litakuzunguka, baadaye miaka mingi baadaye kwenye ukoo ule anatokea yule Mgerasi aliyekuwa akaulizwa na Yesu, unaitwa nani? Anasema mimi jeshi. Unanielewa? Aliona miaka mingi. A blessing can travel family to family and generation to generation. Ni muhimu sana kama wewe ni baba uwe unaweka mikono kwa wanao. Mwanangu, usiseme nakubariki, it doesn't mean anything. Unasema mwanangu, nakuagiza uwe mkuu sana. Mwanangu, nazungumza mwaka huu, waliovunjika miguu wakashindwa kukufikia, ninawapa miguu, watakufikia safari hii kwa jina la Yesu. Waliong'oka macho wakashindwa, walikuwa wanakutafuta, mwaka huu nawapa macho wakutafute na watakupata kwa jina la Yesu. That is a blessing. Baraka inatamkwa na ikitamkwa inakaa mpaka inakuja kutimia. Sasa change your status. Mkristo yule umezubaa sana, we ni mwana wa Mungu. Saa yaja na saa ipo, waliokufa wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Biblia inasema Yesu akamwambia, Bwana, tuvuke mpaka ng'ambo. Anasema twendeni, alafu yeye hakwenda kwenye boti. Baada ya muda wanashangaa usiku wa manane boti inapigwa na mawimbi. Hey, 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 hey. Wakamwona Yesu anatembea juu ya maji. Anakuja. Anatembea juu ya nini? Ya maji. Usiku saa 8. Angalau ingekuwa mchana inaeleweka. Saa 8 usiku anatembea juu ya maji. Kumbuka Petro amesoma Marine Institute. Anajua mambo ya fisheries. Kwamba wewe Petro ni msomi, anajua kwamba mimi nimesoma Marine Institute. Mtu hawezi kukaa ndani ya maji akawa vertical. Anatakiwa alale. Anamwona Yesu kabisa anatembea. Petro akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, niambie mimi nitembee juu ya maji. Kumbe wana wa Mungu wanaweza kuambia watu watembee juu ya maji. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, niambie mimi. Petro alikuwa anajua kwamba mwana wa Mungu akisema tembea, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu niambie mimi nitembee juu ya maji. Yesu akasema njoo. Njoo. Kumbe wewe unaweza kuiambia familia yako itembee juu ya maji. Wewe unaweza kuiambia Tanzania tembea juu ya maji. Familia nyingi zimelogwa, familia nyingi zina limitations, familia nyingi maskini, familia nyingi hawajasoma. Zungumza na familia yako. Iambie ukoo wa Ngonyani tembea juu ya maji, ukoo wa Mkude tembea juu ya maji, ukoo wa Masawe, ukoo wa Inkia, ukoo wa Gwajima tembea juu ya maji. Familia itatembea juu ya maji. Utaona familia imevuka, imefika mara panapotakiwa. Wewe ni mwana wa Mungu. Petro alipoambiwa tu njoo, akashuka, akaanza kutembea. Alipoyaangalia maji na elimu yake, akaanza kuzama. Mwana wa Mungu akamfuata, akamshika. Alipomshika ule mwendo, aliponyanyuliwa kutoka kwenye maji, kile kipande kidogo wakakimalizia na Yesu. Wanaingia kwenye meli wote, wanatembea juu ya maji. Huwa tunaishia tu kwamba Petro akazama akamwita Bwana, lakini Bwana akamshika mkono. Kwa hiyo kile kipande kilichobaki, Petro naye ana enjoy kutembea juu ya maji. Wako na Yesu. Kuna watu washike mkono, utembee nao juu ya maji. Kipande kilichobaki ni kidogo, tumalizie nao, waambie watembee juu ya maji. You can. You can. Mimi watu walikuwa wananipiga vita, hey, huyu ni Freemason. Kwani ana helicopter akapata wapi? Mimi nimewapa watu gari tofauti tofauti, watu 48. Yaani nimetoa magari kwa kuwapa watu 48 cars. Najua kwamba mwana wa Mungu, si nikwambie nini? Mimi sijawahi kutaka kitu nikakosa. Ukiniona sina kitu, sijataka. Sikutanii. Sijawahi kutaka kitu eti nikakosa. Lakini cha kwanza, change your status. Urejiste kabisa, mimi ni mwana wa Mungu, na mimi ni masihi wa Bwana, na mimi ni mtu wa mbinguni. Na operate hapa duniani. I am operating in the enemy's territory. I am running activities in the enemy's territory, lakini mimi ni raia wa mbinguni. Niko hapa duniani kwa kazi maalum. Kwa hiyo siku unaposhushwa, unashushwa kwenye tumbo la mama. Na unaposhushwa unapewa na jukumu lako duniani. Unaambiwa wewe unaposhushwa jukumu lako ni hili hapo, unaingia ndani. Ukipewa jukumu kubwa, siku unashuka, vita yako ni kubwa duniani. Ukiwa na jukumu dogo hapa duniani, vita yako ni dogo. Anybody who is very loaded from heaven expect a loaded battlefield. Mtu ambaye una vita kubwa, maana yake future ni kubwa. Mashetani wana uwezo wa kuona ulivyo loaded, halafu akaanza kushambulia. Tunajuaje mashetani wanaanza kuona? Ndiyo, Biblia inasema Paulo amefika Efeso. Kijana mmoja mwenye pepo wa uoguzi anasema hawa ni watumishi wa Mungu wenye kuhubiri habari ya wokovu. Amejua, amemjua Po. Shetani ana uwezo wa kujua. Mamajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kina nani hao mamajusi wa mashariki? Mbona mapema sana. Kina nani hao mamajusi wa mashariki? Angalia NIV version inasema magicians. Hiyo asema astrologers. Neno astrologers maana yake wataalamu wa anga kwa kutumia periscope. Kwenye karne ya kwanza hakukuwa na periscope. Ndio maana kwenye NIV version inaitwa magicians, waganga, wachawi wa kutokea Far East. Wakaiona nyota, wakaona indicators za mtu fulani ametoka mbinguni, wakamfuata.
Wakaenda wakabisha hodi, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wanaouliza kafalme ka Wayahudi ni katoto. Mmejuaje? Tumeiona nyota yake. Kuna viashiria kwenye ulimwengu wa rohoni, kabla hujazaliwa kwenye ulimwengu wa giza ilishajulikana utakuwa nani. Vita inaanza, mara uwe mgonjwa, mara unaungua moto, mara unapata ajali, mara unalazwa, mara hakuna kusomesha, mara hakuna mkopo shuleni. Vita hiyo inazuia usiwe yule uliyetoka mbinguni. Lakini vita hiyo haijawahi kufanikiwa kwa jina la Yesu. He that is given much by God has also so much battle. Aliyepewa sana na Mungu ana vita sana. Unamwona Diamond, eh? Diamond mwimbaji, sauti hiyo amepewa na Mungu ili aimbe. Vitu vyote tunavyoviona vizuri, Mungu, shetani hawezi kumpa mtu. Mungu amewapa, shetani amewateka nyara. Unapokuwa na vitu sio kwamba unajijua. Nataka nifungue hili fundo. Wanahisi kwamba Askofu Gwajima mwenyewe huwa anajijua kabisa. Kuna kitu kinatembea kifuani hapa kinamjulisha. Hujijui. Ila kunakuwa na mawazo na kiu ya jambo fulani. Ile kiu inatoka kwa Mungu na ndio sauti ya Mungu. Ifate hiyo kiu utafika. Sio kwamba utasikia sauti, "Hey, mwanangu kagombe." Unasikia tu kuna kiu fulani. Na kiu hiyo ikikuingia usiombe ushauri. Ukiomba ushauri umejizika kwenye kaburi la Kikristo au la Kiislamu. Lakini anyway umezikwa. Don't ask for an opinion when you are fully persuaded from within you that you have to do something. Ukimuuliza mtu atakushauri sawasawa na yeye anavyojisikia. Lakini unaposhuka kutoka mbinguni unakuwa loaded. Loaded. Mimi kwenye familia yetu tuko watoto 12. Wa baba mmoja na mama mmoja. Mimi mtoto wa 8. Wengine wote ni wa kawaida. Na ni washirika wangu wote, ni wachungaji chini yangu. Mimi ni wa 8. Dada yangu wa kwanza ni mchungaji. Dada yangu, kakangu wa pili mchungaji. Wote hawa ni wachungaji chini yangu na wamezaliwa kabla yangu. Lakini mimi ndio nilikuwa na matatizo kuliko wote. Nimezaliwa tu nikiwa na miaka 13 nikapooza, siwezi kutembea. Nimewahi kukaa bila kutembea, nimepooza miaka 6. Siendi shule miaka 6. Wenzangu wanakwenda shule, wako Uingereza, wako Uholanzi, wako Marekani. Mimi nashangaa, mbona mimi matatizo hayaishi? Pengine unajiuliza, why me? Mkopo mimi, madeni mimi, umaskini mimi, shi mimi, kila kitu mimi. Mchumba nilikuwa naye kabisa, unashangaa tu haipatikani. Tunagombana bila sababu. Ni kwa sababu you have a big tomorrow. The devil does not fight against people who don't have a big tomorrow. Shetani anamwangalia sana mtu mkuu wa ulimwengu anayemiliki kwenye anga, mkuu wa ulimwengu anayemiliki kwenye anga la Tanzania amepewa jukumu waangalie wanaoshuka. Ni nani anashuka na amebeba nini? Fanyeni vita na mtu sawasawa na alichobeba. Kama amebeba sana, vita sana. Kama amebeba kidogo, vita kidogo.